Na habari kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na patashika ni kuvute chati ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo leo tunauangazia mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa ni mgeni wa timu ya Vipers kutokea pale nchini Uganda, na mechi yenyewe itapigwa pale pale nchini Uganda. Sasa zikiwa zimebakia saa chache kuelekea katika mchezo huo wa kimataifa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Vipers Sport Club. Wekundu bwana wa Msimbazi Simba wamefanya kikao na kujadili na jinsi gani wataweza kupata ushindi katika mechi hiyo ya kimataifa, ambapo Simba anazihitaji alama tatu muhimu ili aweze kujiweka katika nafasi nzuri angalau ya kwenda kushiriki hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la ligi ya mabingwa hapa barani Afrika. Kikao hiki bwana kimeongezea mori wachezaji kwa sababu walichokiongea pale ni kuhusiana na kupeana hamasa ili mradi Simba Sport Club wachezaji wapate ile morali ya kwenda kucheza, na wamewapa matumaini bwana wachezaji wao ili waweze kwenda kupata ushindi katika mechi yao ya leo, ambapo kama nilivyokuambia Simba Sport Club anazihitaji alama tatu muhimu, iwe mvua iwe jua, ili mradi uweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushiriki hatua ya robo finali ya mashindano haya ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Je, Simba Sport Club ataweza kumfunga Vipers FC? Ni jambo la kusubiri na tukutane saa 1 kwenye vibanda umiza, tuweze kutazama wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa dimbani wakikipiga dhidi ya Vipers Sport Club. Tafadhali endelea kufuatilia Ima TZ 255 kwa habari kemkem za kimichezo. Nikwambie tu asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na nikutakia siku njema. Nikwambie sana asante na kwa heri.